Ni kitambo kifupi cha historia baina ya kufa Mtume salama na kufa kwa Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu warda, sahaba huyo na mjukuu wa Mtume mwaka 61. Kipindi hicho tunazungumzia ndani ya kitabu hichi. Tukiwa leo tukiendelea na mlango wetu shubuhatu haula sahabati wa raddu alaihim, kasumba zilizotengenezwa au propaganda ambazo zipo kuhusiana na maswahaba na namna ya kujibu kasumba hizo na kuwaweka sawa watu waelewe juu ya yale ambao wamezushiwa, ni kwa sababu ya kuwatoa miongoni mwao kuwa si maswahaba, ni watu walikuwa nje ya rehema ya Allah tabaraka na radhi zake. Katika darasa iliyopita tulianza na shubha moja na kuifanyia majibu ilikuwa sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na wao wakichukua baadhi ya hadithi ambazo zimeripotiwa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama watakuja watu wakiwa katika eneo lake tukufu la Haudh. Allahumma jalna minhum ya Rabb. Ya Rabb, jalie kwa miongoni mwa tutakayekuwa pamoja na Mtume katika haudhi yake. Kwa hivyo wakati akiwa eneo hilo watu wanataka kusogea na kuja, wanarejeshwa, na yeye akisema jamani, hawa ashabi ashabi. Majibu yatakuja, la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui nini ambacho umezusha baada yako. Hapa ndio wakajenga shubha na utata uliojitokeza hapa kwa sababu ya tafsiri kama tulivyosema kwa mwanzo. Wakasema naam, unaona hadithi inaonyesha wazi kwamba wako maswahaba ambao walikuwa maswahaba lakini hawakubaliwa kwa sababu wamerudi nyuma. Ndio wao sisi tunaosema na kama wanavyoainisha. Na mfano kama huu ulijibiwa kama tulivyosoma darasa lililopita kwa ufupi kabisa kwamba miongoni mwa yanayosemwa hapa, sahaba wako ambao walikuwa maswahaba lakini walikuwa na unafiki, na hawa zimewabainisha aya kwamba hawa sio, na yeye mtume alikuwa hajui lakini akafahamishwa nao. Lakini pia neno sahaba kwa maana ya ufuasi, kuna wafuasi wale ambao wapo na mtume kwa maana ya kiistilaha waliomuona wakaamini mpaka nakufa na wao wanakufa katika imani hiyo, lakini wako watu ambao ni wafuasi waliokuja baadaye, na hii ndio alizungumza sana mwandishi wetu wa kitabu. Watu ndugu yetu, ndugu zetu tutakuwa nao, hatujawaona wala hawajatuona sisi, lakini wamekubali na wametuamini. Sasa hao ndio baadaye wataambiwa, wengi watakuwa wataka kwenda katika hodhi, anaambiwa rejeni, ambia hujui wamezua nini hao. Kwa hiyo sasa maana ya kuzua kwa wale watu wako si maswahaba walikuwa nao, ni wafuasi waliofuata baadaye katika umati wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa maana ya maswahaba. Kwa kweli hoja zilijibiwa vizuri sana ili kumuondosha yule msikilizaji na mwanafunzi mubtadi kwamba shubha hii inajibiwa kama hivyo, wala isikutie kitahanani ukajikuta kwamba kumbe kweli. Hapana, hao wanaosema na watumia hadithi hizo ni kwa utashi wao ili kuhalalisha kile ambacho tayari washakitengeneza juu ya wao. Lakini kuna maana ya maswahaba waliokuwa pamoja na yeye ambao wameritaji, umetajwa hapa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli na mfano wao. Lakini pia ina maana ya wale wafuasi wote waliofuata baada yake, sio tu lazima wale waliokuwa naye pamoja kaona, hata wale waliofuata mimi na wewe na wanaofuata. Kwa hiyo hawa ndio ambao baadhi yao watafanya yale yaliyokuwa ndio na wengine watafanya ambayo sio, na wakiwa ndani ya Uislamu watafukuzwa. Kwa hiyo ya Rabbi, usijalie kwa miongoni mwa watakaofukuzwa katika hodhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo leo tunaendelea na shubha ya pili, ashubhatu thania. Shubha ya pili anasema Allahu Ta'ala lam yamdah jamia as-sahaba. Shubha hii kwamba Allah tabaraka wa taala Hakuwasifu maswahaba wote, wako wengine hawaingii katika hizo sifa. Mnasema wote udul, Mtume Allah hakuwasifu wote bwana. Hii ni shubha ambao wanaitia wanaingiza. Fi qauli llahi taala, kwenye tamko tukufu la Allah aliposema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale wote waliokuwa pamoja na yeye Mtume Muhammad sallama, ashiddau ala alkuffari, ni wakali sana dhidi ya makafiri, ni mashupavu na majasiri sana dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao ni wenye kuoneana huruma. Na hii ndio sifa ambayo wanatakiwa Waislamu wawe, na hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu zake ni sawa na jengo. Jengo hilo bwana, ili liwe imara na shupavu, lahitaji kila mmoja katika wao kushikamana pamoja katika jengo hilo. Wakishindwa kushikamana, basi jengo litakuwa na udhaifu. Kwa hiyo imeonyesha wazi kwamba Waislamu ni jamii, lazima waishi kijamii na wapendane katika jamii wao. Hadithi nyingine, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasad, mfano waumini katika kuonana kwa huruma na kupendana kwao na kusaidiana kwao ni sawa sawa na mwili. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sajasta bisahri wal humma. Waislamu, muumini kwa muumini wenzake, mfano wao kupendana kwao, kuonana huruma kwao na kule kusaidiana ni sawa sawa na mwili. Piga mfano sawa sawa na mwili. Kwa nini? Mwili una viungo vingi sana, lakini kiungo kimoja tu kama kitapata maradhi, ima ni kidole cha mguuni, cha mkononi au jicho, chochote kile kiungo chako, figo ndani ya mwili wako, basi mwili wote utashirikiana kwa maumivu ya kile kidonda kwenye mkono, kwenye kidole au kwenye ulimi au kwenye figo. Mwili wote utashirikiana kwa maumivu, lakini na pia na kukesha. Kwa hiyo mfano huu ndio ambao anatupigia sisi mtu sema hivi ndivyo walivyo Waislamu. Hapa sasa kule Waislamu wanataka waishi kijamii, sio kimimi mimi. Lakini wakati huo huo shida ya mwenzako ndio shida yako. Kama ilivyokuwa mwili wako wewe, ili ufanye kazi lazima ushirikiane. Tatizo la kiungo ni mwili mzima, na sisi Waislamu tatizo la mwenzako ni lako, sio lake lake na lako lako. Tukiishi hivyo tunapoteza ile sifa ya ummati Muhammad sallama, na sifa mafanikio tunaikosa. Hawa wamesifiwa ruhamau bainahum, wakiona huruma wao kwa wao. Tarahum rukkaa, utaona wakisujudu, wakirukuu, sujada na kusujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadhila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim, alama zao katika nyuso zao, min athari sujudi, ni kutokana na zile athari ya sijida. Unaona kupitia nyuso zao, nyuso zao zina alama kwa sababu ya sujudu. Dhalika mathaluhum fi taurati, sifa hizo ni mfano wao kama vile katika Taurati. Wa mathaluhum fil Injili, na katika Injili tulivyotangulia hivyo, hivi ndivyo walivyo watu wenye uamini, wenye imani moja, basi sifa zao zinakuwa zina moja kama hivyo. Kazar'in, sasa wanafananishwa sasa, napigiwa mfano tashbih tamthili. Ukiwatazama wale maswahaba, ukiwatazama wale wafuasi walikuwa na Mtume Muhammad sallama, namna walivyokuwa wameshikamana na kila mmoja anamjali mwenzie, shida yake yake ndio yake mwenyewe, raha yake ndio raha yake mwenyewe. Sasa utajuaje hali hiyo? Kazar'in, kama vile mmea. Tazameni mmea, akhraja shat'ahu, mmea ule umeota ukasimamisha ule mzizi wake sasa, au mti wake ule, konyo lake linakwenda. Mmea Umetoa shatahu, umeotesha, ukawa unakuwa ule mmea kupitia ile jiti lake ambalo limetoka kwenye ule mmea. Faazarahu faqawahu, kalitia nguvu, likaimarika kwa na nguvu. Fastaghlaba, kisha likawa nene, lianza jembamba jembamba, kisha akapata unene. Unaona kama unavyoona mmea, angalia mnazi unavyoanza kuchomoza, mgomba unavyoanza kuchomoza, kadiri ukienda mbele basi unapata nguvu na bua lake kuwa nene. Fastawa ala suqi, kisha likasimama barabara vizuri kwa kunyooka kwenye ile shina lake, kasema vizuri. Yujibu zurraa, kiasi ambacho mmea huo unamfurahisha sana yule mkulima, ajisikia raha kila akiona, kwa sababu kila siku unakuwa na unanawiri, unatoa, unatambaa, unatoa maua yake, umeimarika ligogo lake, kwa hiyo matawi yanatoka, yanaimarika, hali imekuwa nzuri kiasi ambacho sasa yule mkulima anafurahi sana kwa kuona mmea wake ukienda katika hali nzuri. Chukua muhindi tu ule ulima au muhogo tu ule upanda, namna unavyokwenda muhogo ule, lile shina lake, jiti lake likakaa kwa imara, likatoa matawi, likaongeza unene kiasi, likatoa matunda, ninanawiri tu likienda. Unajisikiaje we mkulima uliolima ile mmea ule, iwe ni muhindi, iwe ni mtama na mfano wake, unajisikiaje? Liyaghidha bihi liya yujibu zurraa, mmea ule unaofurahisha sana wale wakulima. Liyaghidha bihimul kuffar, ili kwao, angalia sasa, bihim inarejea kwa hao maswahaba wakati tunazungumzia mmea, yani mmea umefanana maswahaba wa vile wanavyoshikamana na wanavyoishi kwa misingi imara na madhubuti na imani yao kuwa imara kiasi ambacho neema ikawa inaonekana, Uislamu unatanuka, jamii inaelewa, watu wanaunga mkono, ni sawa sawa na mmea umechomoza ukajikita vizuri katika ardhi, shina likawa imara, tauhidi yao ni madhubuti kweli kweli. Kwa imara kwa shina lao ndio tauhidi yao kuwa makini, kila ukienda unanawiri na kutoa matawi yake na matunda, matendo ya watu yanakuwa mazuri zaidi kiasi ambacho yanawafanya wale wenye imani kama ile kujisikia raha kuona vile. Allah tabaraka wa taala anafurahi sana kweli kweli kuona mja wake mtifu kwake, anafurahi sana. La yarda liibadi al-kufra, Allah haridhii kukufuriwa, lakini anafurahi sana watu wanapomshukuru yeye na kuishi anapotaka yeye. Kwa hiyo sasa furaha yake Allah kwa viumbe kuwatifu katika hali kama ile inakuwa sababu sasa ya makufari kukasirika na kuwachukia wao, kwa sababu ya ule uimara wao na madhubuti yao walionao katika ulimwengu huu, basi wao wanaumia, wanachukia sana. Liyaghidha bihimul kufar, ili wachukie wao makafiri, makafiri wachukizwe na wao, wanaumizwa kweli kweli kila wanapoona Waislamu wanakaa vizuri wakaneemeka pasina kuwa na magomvi, wao kwao ni kero kubwa sana. In tamsaskum hasanatun tasuhum, ikiwa nyinyi mtafikwa na neema inawakera wao, inaumiza. Lakini wa in tusibikum sayyatun yafrahu biha, mkifika nyinyi na matatizo wanafurahi. Kwa hiyo wao wanaumia nyinyi kuneemeka na kufaina na kuendelea, lakini wanafurahi sana kila wanapata misiba. Huu mfano ndio unaotuakisi hali halisi ya maswahaba walikuwaje na kiasi gani Allah alifurahi na wao akawaridhia, kiasi gani maadui walikuwa wanaumia dhidi ya wao. Sasa waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah ametoa ahadi kwa wale walioamini na wakafanya matendo mazuri miongoni mwao. Hii minhum, minhum hapa ndo mahalu shahidi palipoleta utata na wakati wakajenga hoja hapo. Kaidi kwao maghfiratan wa ajran adhima, msamaha na malipo makubwa sana. Kwa hiyo neno minhum Aya nambari 29 sura Al-Fath. Wanatafsiri kwamba minhum si wote, mini hapo ni min tab'idhia, inaonyesha baadhi yao. Ameahidi wale wote walioamini na kufanya matendo mazuri, minhum, wao wanafasiri miongoni mwao, si wote, baadhi yao. Kwa hiyo katika hao wanaokusudiwa hapa ni Saidina Ali, Hassan, Husaini na mfano wao, lakini wale baki wengine wote sio. Kwa wanafsiri minhum manake baadhi yao, sio wote. Sasa tutazame majibu. Majibu yake ni yapi kwenye kauli hii? Anasema dhahiru hadhihi al-aya, dhahiri aya hii madhun li ashabi nabii sallama, wazi kwamba inawasifu maswahaba Mtume Muhammad sallama. Walakin qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-aya allati dhakarnaha qabla qalilin, lakini Allah tabaraka wa taala amesema katika aya ambayo tumeitaja muda mchache hivi hapo nyuma, tumeitaja aya hii ni hii, walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa ukhra mutashabihatun, yeye ndiye amekuteremshia wewe Qur'ani. Katika Qur'ani hiyo kuna aya muhkamatun, aya ambazo ni muhkama zenye maana moja tuliyonyoka, wa ukhra wa hunna umul kitab, hizo ndo asili, ndo mama wa kitabu. Wa ukhar mutashabihatun, na aya nyingine ni aya tata zenye maana zaidi ya moja. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna kupinda, kukengeuka, kuacha haki, kuna maradhi, fatabi'una ma tashaba minhu, wanafuata zile aya zenye maana zaidi ya moja. Lengo lao nini? Ibtigha alfitna, kwa lengo la kutafuta kuwakoroga watu, kuwatoa watu katika mstari wao, kuwatoa watu kwenye imani yao. Lengo nilo tu, ibtigha alfitna, ni kutaka kupotosha tu, kuwatoa watu katika mstari. Wabtighaa tawili, na kutaka kutafuta maana isiyokuwa maana halisi kwenda kwenye maana wanataka wao, ili kuwazuga watu waone ule ndio usahihi. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua uhakika wake hasa isipokuwa ni Allah. Warasikhuna fil ilmi, na waliobobea sana katika elimu waliozama. Yaquluna amanna bi, wanasema tumeziamini sisi hizo, kullun min indi rabbina, zote hizo aya muhkama na aya mutashabia zimetoka kwa Mola wetu mtukufu mlezi Allah. Wama yadhakkaru illa ulul albabi, hawakumbuki hilo isipokuwa wale watu wenye akili, ulul absar, wenye akili hao. Ali Imran aya nambari 7. Kwa hivyo fadhaba ta'inuna fi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam ila akhir kalimatin fi hadhihi al-aya al-karima wa hiya qawlu Allah tabaraka wa ta'ala, wakaenda wale wanaowatukana na kuwalaani masahaba Mtume salama, wakaenda kwa maneno ya mwisho katika aya hii tukufu, naye ni hii kauli Allah aliposema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati, Allah tabaraka wa taala amewaahidi wale walioamini na kutenda matendo mazuri. Minhum, yo minhum yo faqalu minhum, min huna litab'idh, min hapa inaonyesha baadhi. Fallahu wa'ada alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah ameahidi walioamini na kutenda matendo mazuri katika hao, yani fabaadhum, baadhi yao, yadkhulu wa baadhum la, wengine wanaingia wengine hawaingii. Neno minhum inaonekana litab'id, inaonyesha baadhi. Sheikh anatujibu, anaweka wazi ifahamike, anasema wa hadha min talbisi wal kadhibi, na hii ni miongoni mwa talbis. Talbis ni wewe kukutengenezea tawili na tafsiri isiyokuwa sahihi kwa lengo la kutaka kukupotosha, kukuchanganya. Kwa hiyo talbisi anakuchanganya, anakutia kitahanani uone kwamba inakuwaje kwaje, yaani anakusumbua makusudi. Ni talbisi na uongo anaotengeneza hapo. Bal inna ba'dahum tajawaza hadha al-amra, bali baadhi yao wamekwenda zaidi, wamejaribu tajawaza hadha al-amra wa naqala ijma' al-mufassirin ala anna min huna tab'idhiya ay min ba'dhin, wakienda baadhi yao wakakiuka zaidi jambo hili na wakanukuu ijmaa ya mufassirina ala ya kwamba anna min huna tab'idhiya ay min ba'dhin, kwamba mini hapa ni tab'idhia maanake baadhi yao. Wa hadha kadhibun, Au pia ni uongo. Liumurin kathira, kwa mambo mengi sana. Minha, miongoni mwa hayo, awalan, mwanzo, mi inna min huna, min iliyotumika hapa ala qawli ulamai tafsiri laysat tab'idhi, kupitia kauli ya baadhi ya wanazuoni wa tafsiri, na hawa ni wengi wao. Inna wa innama, hii ina maana minhum yati ala maana yeni, min hapa inakuja kwa maana mbili, inakuja kwa maana mbili. Almaana alawwal, maana ya kwanza, min jinsihim, inakuja kwa maana libayani jinsihim, haionyeshi baadhi yao, inabainisha jinsi yao wote, hivyo ndivyo walivyo, kwamba waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah tabaraka wa taala ameahidi wale wote walioamini na kutenda matendo mazuri kwao, sio baadhi yao, kwao wao, yani hao maswahaba, minhum, hao maswahaba. Ameahidi nini? Kazungumza mbele. Kwa hiyo mimi hapa libayani jinsi, inabainisha jinsi yao. Sasa hayo ameyasema, ametoa wapi aya ambaye ni muhkama inaweza kuiweka sawa hiyo iweze kufahamika? Katika suratu Al-Hajj Allah aliposema fajitanibu rijsa minal awthani, jiepusheni na najis minal awthani. Mimi nimekuja hapo min hiyo, je, kila min kwenye Qur'ani na maana tab'id? Na ili ulete kwa maana hiyo ya tab'idhi, kwanza angalie mtiririko mzima wa maneno unasemaje. Hebu angalia tangu juu, Muhammadur Rasulullah, Allah ndo anawasifu, walladhina amanu walladhina ma'ahu ashiddau alal kufari, walikuwa pamoja naye mtume, ma'ahum bimaana almulazama wal imani, wako pamoja naye muda wote na wana imani ya Allah. Hawa wamewasifu ashiddau alal kufari ruhamau bainahum, Allah amewasifu hivyo, afu akatoa mfano mzuri namna walivyokuwa pamoja kiimani na kimatendo, kuimarika kwao na kunawiri kwao. Angalia mfano mmea, katolea mfano huo. Halafu leo ukasema minhum, inaonyesha baadhi yao, na huku wamesifiwa kwa kitu kimoja. Wewe utakuwa unatafuta maana isiyokuwa sahihi, kwa sababu neno min lina maana zaidi ya moja, na unaenda kwenye utata ule ambao unaotaka wewe ili kuhalalisha hiyo dhana yako, lakini kweli sio huo. Pahala pa min huwa kwa maana tabidhi panakuwa wazi mara zote, lazima uangalie unakotoka unakwenda. Angalia mfano, Allah anasema ya alladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtini Allah na mtini Mtume salama na wale wenye mamlaka. Minkum, min tabidhia, katika nyinyi Waislamu wenye mamlaka katika nyinyi, si nyote mna mamlaka, baadhi yenu nyinyi wenye mamlaka hao. Kwa hiyo min tabidhia iko wazi, kwa sababu mazingira yenyewe yanaruhusu kutafsiri hivyo, lakini hapo mini haiendani na hivyo unavyotaka wewe. Sasa aya hii utata wake unaondoshwa utata huu na aya muhkama ndio hii hapa hii, fajtanibu rijsa min al-awthani, yepusheni na najisi. Sasa mimi hapo ya baadhi ya masanamu, na maana masanamu mengine yatakuwa najisi yao inakubalika. Mimi hapa jili jinsi libayani jinsi na mfano wake, libayani jinsi, kubainisha jinsi na kuonyesha mfano wake kwa wao wenyewe. Kwa hiyo na maana yake jiepusheni na najisi ya masanamu yote yote. Mimi hapo libayani jinsi, si kwa maana yo unaisema wewe. Wajitanibu qaula zuri, jiepusheni na kusema uongo. Alhajj wala yani Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala hakusudii an najtaniba ba'd al-awthani, tujiepushe na najisi ya baadhi ya masanamu, unaturuka baadhaha, na tuache baadhi yao. La hana ma, Allah hakusudii hivyo. La najtanibuha Kwa mengine tusijiepushe naye, tuwe nayo karibu. Bal almatlubu an najtaniba jamii al-awthani, kinachotakiwa hapa kujiepusha na najisi zote za haya masanamu. Fa qaulu llahi fajtanibu rijsa min al-awthani, ay jtanibu rijsa min amthali hadhihi al-awthani, jiepusheni na najisi kwa mfano wa haya masanamu, mithili haya masanamu. Kwa hiyo mimi hapo ni bayani jinsi wa amthali, jinsi yao na kama wao, mfano wao kama wao, kwa haina maana ya bao kama walivyoifasiri. Kwa hiyo mimi tumesema ina maana mbili. Maana ya kwanza katika hapo, maana ya kwanza ni jinsi na mfano wao. Almaana thani, maana ya pili, antakuna min huna muakkidatun kama qala ta'ala. Amini hapa imekuja pia kwa maana ya taukidi, imesisitiza kama Allah aliposema yunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Ay al-Isra laysa maanaha anna ba'd ash-shifaa wa rahma. Aliposema Allah tumeteremsha Qur'ani, wanazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahma lilmu'minina, kwamba kwenye Qur'ani ziko baadhi aya ni shifaa na nyingine sio shifaa, ziko baadhi aya ni rahma na nyingine si rahma. Mimi hapa sitabuidhia, ni taukidi tu, inaonyesha msisitizo.